Kristo tumaini letu, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Ndugu zangu, Mungu Mwenyezi alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa sura na mfano wake. Huo ulikuwa ni upendeleo wa hali ya juu aliopewa mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alimpenda binadamu kupita viumbe vingine vyote alivyoviumba. Na kwa upendo huo Mwenyezi Mungu amekuwa na anaendelea kuwa mwaminifu katika kutimiza ahadi zake kwa mwanadamu. Ahadi mojawapo ikiwa ni hiyo ya kumkomboa mwanadamu, kumuondoa katika utumwa wa Ibilisi, kumuondoa katika ufalme wa Ibilisi na kumrudisha nyumbani katika ufalme wake ambako kuna uzima wa milele. Ni huruma ya Mwenyezi Mungu ambayo haina mipaka. Huruma ya Mwenyezi Mungu isiyobagua. Huruma ya Mwenyezi Mungu ambayo inamfanya Mwenyezi Mungu amtazame mwanadamu kama rafiki yake. Pamoja na kwamba mwanadamu ni mtoto wa Mungu, lakini Mungu daima anamtazama binadamu kama rafiki yake. Na ni kwa upendo huo kubwa kabisa Mwenyezi Mungu na huruma yake, Mwenyezi Mungu hapendi kuona mtu yeyote yule anapotea, bali kila mmoja aweze kufikia toba. Ndivyo anavyotueleza Mtume Petro katika waraka wake wa pili kwa watu wote sura ya 3 mstari wa 9. Yeye hapendi kuona yeyote yule aliyemuumba kwa sura na mfano wake anapotea, bali wote tuweze kumrudia yeye. Na jitihada za kumkomboa mwanadamu zilianzia pale ambapo huyu binadamu alipotenda dhambi kwa mara ya kwanza, akaahidi kumkomboa kutoka katika dhambi. Na ahadi hiyo ikaja ikatimizwa na Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja hapa duniani kuukomboa ulimwengu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Ndugu zangu, ndio kusema kwamba kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavyompenda sana binadamu na kwa jinsi ambavyo anavyomhurumia binadamu, wokovu wa Mungu ni kwa watu wote. Wokovu wa Mungu hauna ubaguzi. Kila mmoja, haujalishi mimi ni Mkristo, mimi sijui ni wa dini gani, mimi ni mpagani, wote tunaitwa kukombolewa na Mungu. Jambo hili katika historia ya Wayahudi au Waisraeli halikueleweka kwamba wokovu wa Mungu ni kwa watu wote. Na hii ilikuwa na historia yake ya nyuma. Wayahudi au Waisraeli walitengeneza taifa takatifu la Mungu, taifa teule. Hawa tokea mwanzo kabisa walitazamwa, walichaguliwa na Mungu kuwa taifa takatifu. Na kwa kuwa ilikuwa ni taifa takatifu, Mwenyezi Mungu akaendelea kulitunza kama taifa takatifu, akaendelea kulilinda kama mzabibu, ili daima uendelee kutoa matunda mazuri kabisa. Aliendelea kuwakusanya pale walipoonekana kumwasi na kuelekea miungu mingine. Mwenyezi Mungu aliwarudisha tena katika kundi lake, akawalinda na kuwaongoza, kwa sababu ni kupitia taifa hili takatifu ndipo mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo alipotokea kuja hapa duniani kukomboa ulimwengu. Na kwa kuwa lilikuwa ni taifa takatifu, taifa teule, Mwenyezi Mungu, watu maalum, ilibidi Mwenyezi Mungu apatie kila aina ya nyenzo ambayo walihitaji kuendeleza huo utakatifu. Walipewa zile amri 10 za Mungu, walipewa manabii wa kuwaongoza, ambao manabii hawa walifanya pia kazi ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Aliwapigania vitani, na yeye daima basi akakaa nao katika sanduku la agano. Kwa hivi tokea zamani kabisa, tokea akina Abrahamu na akina Isaka na akina Yakobo hadi kuja kwa Yesu, watu hawa walijiona kwamba ni watu pekee ambao hawatakiwi kabisa kuchanganyika na watu wengine, sababu walidhani kwamba kuendelea kuchanganyika na watu wengine, basi hawa watu wangeweza kuwaletea imani zao za kipagani. Wakawaona watu wengine kama hawafai mbele ya Mwenyezi Mungu, ni washenzi tu, watu ambao hawajastaarabika, watu ambao hawastahili kukombolewa, hawastahili kupendwa na Mwenyezi Mungu, na wala hawastahili kuonewa huruma na Mwenyezi Mungu wala kusamehewa dhambi. Na hivi wao walijiona wao ndio pekee tu Mungu yupo kwa ajili yao. Wakawa na hati miliki ya Mungu, wakawa na hati miliki ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu anapokuja anaonyesha tofauti. Anaonyesha kwamba Mungu hayupo kwa ajili ya Wayahudi tu. Wokovu haupo kwa ajili ya Wayahudi tu, upo kwa ajili ya watu wote. Kwa sababu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na wote wanastahili kuonja huruma ya Mungu. Na ndio maana katika utume wake Yesu Kristo hakuwabagua watu hawa. Mnakumbuka ule mfano wa Msamaria mwema. Huyu alikuwa ni mpagani, mpagani kabisa. Lakini Yesu Kristo anamtumia mpagani ili kuonyesha kwamba hata wapagani wana mambo mazuri ambayo Wayahudi wasingeweza kuyafanya, wangeweza kuyafanya lakini kwa kiburi chao wakaona kwamba ni upuuzi mtupu. Anachukua mifano mizuri kabisa ya watu ambao walikuwa si Wayahudi. Sasa manabii pia nao mara nyingi waliwakumbusha hawa Wayahudi kwamba kusudio la Mwenyezi Mungu ni kuwaleta watu wote kwake wamrudie yeye. Watu wote. Na ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wote, si kwa ajili ya Wayahudi tu. Isaya nabii ni mmojawapo wa manabii ambao waliwaeleza Wayahudi kwamba Mwenyezi Mungu kusudio lake ni kuwakomboa watu wote, kuwafanya watu wote, mataifa yote yaweze kuzifahamu njia zangu, waweze kuzishika amri zangu na kuziishi, na mwisho waweze kumfikia yeye. Na anawaambia kwamba ninyi Wayahudi, ninyi Waisraeli ni taifa takatifu la Mungu. Kwa kuwa ninyi mnafahamu mambo haya, basi mtapaswa pia kuwafundisha na hawa watu wengine ili waweze kuyafahamu mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anawaambia kwamba katika utabiri wake, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 2 mstari wa 2, anawaambia kwamba watu wote watakusanyika hapa Sayuni hapa, watakuja katika mlima wa Bwana, watakuja Yerusalemu kusikiliza mafundisho yake, kusikiliza neno lake. Na hata katika somo la kwanza tumesikia Isaya anawaambia watu hawa kwamba hata hawa watu wa mataifa mengine watakuja Yerusalemu na katika madhabahu yangu watatoa makafara yao, na mimi pia nitapendezwa na sadaka hizo. Mafundisho haya Wayahudi hawakuyapenda kabisa, hawakuyapenda.
Sababu wao walijiona kwamba ndio wana hati miliki ya mambo matakatifu, ndio tu wanaoweza kukombolewa. Nabii Mika naye pia anawaambia kile kile ambacho Isaya aliwaeleza watu hawa. Na kuthibitisha hilo, baada ya kuwa jukumu la kuinjilisha Yesu Kristo amelikabidhi kwa mitume wake. Hawa mitume nao walivuka mipaka katika kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Wakaondoka Uyahudi wakaenda katika nchi za wapagani, wakahubiri neno huko. Mtume Paulo kwa mfano ameandika nyaraka nyingi sana za kwenda kwa watu wasiokuwa Wayahudi, watu wengine tofauti kabisa. Mungu hana upendeleo na Mungu yupo kwa ajili ya wote. Tumesikia katika somo la Injili mama mmoja Mkananayo ambaye binti yake alikuwa amepagawa na pepo kwa muda mrefu. Huyu mama alikuwa si Myahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa mengine kabisa. Yesu Kristo anapotembelea maeneo ya kipagani, Tiro na Sidoni, maeneo ya wapagani, anakutana na watu wenye changamoto nyingi sana, na anakwenda kueneza ufalme wa mbinguni huko ambako si nchi ya Wayahudi. Sasa anakutana na kesi hii ya huyu mama. Yule mama kwa upole akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, unirehemu, binti yangu ni mgonjwa. Mama si Myahudi, lakini Yesu ni Myahudi. Anakuja kujikabidhi mikononi mwa Myahudi. Yesu hakumjibu kitu. Na baadaye yule mama alipokazana, mitume wake wanaona sasa imeshakuwa balaa. Kumwambia, wewe mama, acha kumsumbua bwana mkubwa, hebu ondoka zako hapa. Yule mama akapaza sauti kusema kwamba Bwana mkubwa, unirehemu, binti yangu ni mgonjwa. Ndipo sasa Yesu Kristo anafunguka, anambia kwamba mimi sikuja kwa ajili ya watu kama ninyi, ninyi wapagani. Nimekuja kwa ajili ya kondoo aliyopotea wa Israeli, nyumba ya Israeli. Kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli. Hawa kondoo waliopotea ni watu gani? Wale wote ambao walipoteza matumaini, awe Myahudi asiwe Myahudi, wote hao. Kwa sababu Yesu Kristo amekuja kutengeneza taifa jipya la Israeli, mimi nikiwa ni mmoja wa watu katika taifa hilo. Si Myahudi, lakini ninahesabiwa kama mtu wa taifa jipya la Israeli lililoundwa na Kristo mwenyewe, bila kujalisha kwamba ni Mwisraeli, ni Myahudi, si Myahudi. Hao ndio amekuja kwa ajili yake. Wote wanaomwamini, waliopoteza matumaini, waliopoteza imani, wakasambaratika, Yesu Kristo amekuja kuwakusanya wote, wote, hata wataifa, hata wapagani, wote hao kuja kuwakusanya. Na anamwambia kwamba mama, tazama, si vema chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Sababu alivyoona sasa yule mama amezidi kumpelekea ombi lake, akamwambia si vema chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Ni neno kidogo ambalo linaleta ukakasi. Watoto ni Waisraeli. Sasa huyu mbwa naye sasa sijui kama ndio huyu mama au nani, mimi sijui. Ni maneno ambayo yanakatisha tamaa. Na Yesu anayasema ili kuweza kupima ni namna gani yule mama anavyoweza kuthibitisha imani yake kwa Yesu.
Anaweka ugumu fulani hivi kuona kama atakata tamaa. Anaweka vipingamizi fulani hivi vya kumkatisha tamaa, lakini lengo lake ilikuwa sio hilo. Lengo lake ilikuwa ni kutazama huyu kondoo aliyepotea. Je, ni kweli anaamini katika hilo aniombalo? Anaamini kwamba mimi naweza kumsaidia? Yule mama naye anajitetea, anasema ni kweli, lakini hata mbwa hula makombo yanayodondoka katika meza za mabwana zao. Yesu akamtazama yule mama alivyoshupaa, alivyosimama kwa uthabiti wote kabisa, kwa ujasiri na kuzipangua hoja zake. Akamwambia, mama, imani yako ni kubwa sana, kubwa mno. Na hicho ndicho ambacho Yesu alikuwa anakihitaji kutoka kwa huyu mama, kuthibitisha imani yake kwamba hata hicho kidogo basi walau nikipate hizo, wala hizo neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia Wayahudi na mimi nizipate. Ndugu zangu, ufalme wa mbinguni kwa ajili ya wote na wokovu wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Ila pamoja na hayo yote kuna masharti. Mbingu imefunguliwa kwa kila mmoja, kila mmoja, kila mwanadamu. Kuingia mbinguni ni haki yake. Lakini mambo kadhaa yanaangaliwa. La kwanza, imani. Imani. Una imani kwa Mungu? Una imani kwa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuja kutushirikisha huo wokovu? Imani. Unaweza kuwa unaimba sana mapambio, unaweza kuwa mtu wa sala sana, lakini bado ukashindwa kuwa na imani. Na sala inayotoka kwa mtu asiyekuwa na imani ni kama vile unyoya unaopeperushwa na upepo, unatoka tu, hala huwezi kuleta madhara yoyote yale. Huwezi ukaonja utamu wa sala unayosali kama usipokuwa na imani. Lazima moyo wako ushibe imani, akili yako ishibe imani, nafsi yako ishibe imani. La pili, kutoa ushirikiano. Ndugu zangu, sisi tumejaliwa mema mengi sana. Taifa jipya la Israeli tumejaliwa mambo mengi sana, kama vile Waisraeli tu, Wayahudi, ambayo mambo hayo yanatusaidia sisi kuweza kuiona mbingu, kuweza kuendelea kuishi katika ufalme wa mbinguni. Yanatusaidia tuweze kupita katika mlango mwembamba. Kuna sakramenti zake saba, kuna neno lake takatifu, kuna mafundisho ya kanisa ambalo yanatolewa kwa nyakati mbalimbali. Unatoa ushirikiano wa kutosha kwa mambo hayo, kwa zawadi hizo ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ni neema imekuja kwetu, ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tuzikumbatie neema hizo, tutoe ushirikiano wa kutosha. Tusiwe kama mtoto mmoja aliyedumbukia kisimani na walipompelekea kamba ili aweze kuishikilia na kuivuta, yule mtoto akakataa. Akasema mimi kamba siishiki. Basi akamwambia kama uishike hiyo kamba basi endelea kubaki huko huko.
Yule mtoto mwisho wa siku akafa. Ushirikiano wa kutosha. Ndugu zangu, tutambue kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia wokovu, wokovu kwa watu wote, lakini hawezi kukukomboa wewe bila kutaka. Yaani huwezi ukaingia mbinguni bila kutaka, lazima utake. Na ndio maana Mungu mara zote ameweka mbele ya mwanadamu mema na mabaya. Ameweka mbele ya mwanadamu uzima na kifo, maisha na mauti. Ni swala lako wewe kuchagua. Unachagua mauti, unachagua kifo, ama unachagua uzima. Swala la utashi. Kushirikiana na hiyo neema ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupatia sisi inahitaji utashi wetu. Mwenyezi Mungu hatulazimishi hata kidogo. Neema ya Mungu ni kweli iko na sisi, lakini tusipotaka kutoa ushirikiano kwa hiyo neema, hatuwezi kuingia mbinguni. Umewekea sakramenti ya kitubio ya kuweza kutakasa roho yako. Mtu haendi kuungama na unaamua kufa na dhambi zako za mauti. Na kibaya zaidi unakuja kushiriki kwenye karamu ya Bwana katika hali hiyo ya umauti. Maana yake ni kwamba wewe umechagua kifo, umechagua mauti. Huna uzima ndani yako, hujachagua uzima. Tumepewa amri 10 za Mwenyezi Mungu, fanya 1 2 3 4, usifanye 1 2 3 4. Lakini kila kukicha ni yale ambayo Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba usifanye. Ndio watu tunachangamkia hayo. Unachagua kifo, mauti, si uzima. Tumepewa neno la Mungu tulisome na kulitafakari, sababu neno la Mungu linatupatia ufunuo wake. Tunasoma neno la Mungu ili tuweze kufahamu mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wewe kila kukicha una chat tu kwenye simu yako. Kila kukicha una chat kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka mtondogoo, mpaka unakwenda kulala hadi jogoo anawika, uko kwenye simu tu na chati. Huwezi kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu huko. Lazima utoke umevurugika akili. Umechoka mbaya. Sasa ni swala la uamuzi. Hawa Wayahudi pamoja na kwamba walikuwa kila kitu, mwisho wa siku wakaishia kumkataa Yesu. Wakasema sisi hatukutambui kama mwana wa Mungu. Wakamkamata, wakamtesa, wakamburuza vibaya sana, kumtomea maji na akaishia msalabani. Ndivyo alivyofanya wa jamaa hawa ambao tokea mwanzoni kabisa walifahamu kwamba wao ni taifa teule la Mwenyezi Mungu. Walichokifanya pale ndio ilikuwa shukrani zao kwa Mungu. Waliukataa wokovu na Mungu hajawalazimisha. Na sisi pia tutoe ushirikiano wa kutosha. Mama yetu Bikira Maria alisema ndiyo, alitoa ushirikiano katika kazi ya kumkomboa mwanadamu, katika wokovu wa wanadamu. Na ninyi akina mama ambao leo mnafanya sherehe hiyo, mnaalikwa pia kumwiga na kumtazama Mama Bikira Maria aliyesema ndiyo, mapenzi yako yatimizwe. Mimi ni mtumishi wako e Bwana, tenda ulivyonena. Alijikabidhi mzima mzima kwa Yesu, kwa Mwenyezi Mungu, ili mpango wa Mwenyezi Mungu usikwame. Ninyi akina mama, wajibu wenu katika kuieneza Injili ni mkubwa sana. Utume mlio nao ni wa ajabu kweli kweli, na kila mmoja wenu anaalikwa kwa namna pekee kushiriki katika kazi hii ya kuukomboa ulimwengu, kumpeleka Yesu Kristo kwa watu wengine, kama vile ambavyo Mama Bikira Maria alivyompeleka Yesu Kristo kwa ulimwengu, kumtoa huko juu mbinguni akamleta duniani. Na ninyi akina mama ndivyo mnavyopaswa kufanya utume wenu, kumpeleka Yesu Kristo kwa watu wengine.
Mbebe ninyi wenyewe kama jinsi mama alivyombeba katika tumbo lake kwa miezi 9 na baadaye akampeleka kwa binadamu wengine. Ninyi pia mna wajibu huo. Ndio utume wenu. Na ndio maana hata kauli mbiu yenu inasema kwamba tutumike na kuwajibika. Mtumike na kuwajibika katika kueneza habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na majukumu mengine mazito kabisa mnayokuwa nayo, lakini hili ni moja kati ya majukumu ambayo Mwenyezi Mungu amewakabidhi. Na kama vile ambavyo vijana wetu wa seminari, watoto wenu walivyoimba wakati wanaingia kwenye maandamano, wewe ni malkia. Na mama yetu Bikira Maria ni malkia. Wewe ni mlezi, mama ni mlezi. Katika familia yake na mahali popote pale, mama ni mlezi. Nani kama mama? Nani kama mama? Ukiongoza misa ya wanaume pekee hutasikia vigelegele kama hivi hapo. Palipo na mama pana uchangamfu, nani kama mama? Palipo na mama pana furaha na amani, nani kama mama? Mbebe Yesu Kristo na kumfikisha kwa watu wengine. Lakini pia kumbukeni jambo moja. Mnapofanya utume huo, kuna sadaka kubwa ambayo mnapaswa kuitoa. Sadaka kubwa mnayopaswa kuitoa. Na sasa bahati mbaya ni kwamba inaonekana kwamba kikundi cha WAWATA ni kikundi cha watu wachache tu. Yaani WAWATA. Yaani kama unajua kwamba wewe ni mama kuanzia miaka 18 na kuendelea, umo humu, hujavaa suruali, wewe ni WAWATA. Wewe ni mahali fulani WAWATA akatangaziwa, jamani WAWATA mbaki, atakayetoka nje awe ni yule tu ambaye amevaa suruali. Baada ya misa wakina mama wengine wakatoka. Sasa watu wakabaki wanashangaa, Yesu mmeambiwa mbaki kanisani nyie na mjavaa suruali, kwa nini mnatoka nje? Nyie ni akina baba, nyie ni wanaume. WAWATA, wakina mama Katoliki Tanzania, isiwe ni kikundi cha watu wachache tu. Hapana. Na ninyi sasa wakina mama mna bahati kubwa kweli. Kwanza ni akina mama ndio waliomsindikiza Yesu Kristo mpaka Kalvari. Huko wanambembeleza, wanamfuta jasho na nini, na leso, kina Veronica. Wanamfariji, Yesu mwana wa Mungu, sijui turehemu na nini, wanapiga magoti mbele yake na kumbembeleza, wanalia machozi pale. Yesu naye anapata nguvu ya kuteseka. Na nini, wakina mama ndio mlikaa mpaka dakika ya mwisho bwana mkubwa alipokata roho pale msalabani, akina mama Maria Magdalena. Na ninyi zawadi kubwa kabisa ambayo Yesu Kristo aliwapatia ni hiyo ya ufahamu kwamba Yesu Kristo amefufuka. Mtu wa kwanza kuinjilisha habari hizo njema alikuwa ni mwanamke. Kumbe hiki mnachokifanya wakina Maria Magdalena wameshakifanya zamani kabisa, WAWATA wa zamani akina Maria Magdalena. Mnainjilisha. Mnavyoinjilisha ndivyo pia mnavyoshiriki vema katika kazi hiyo ya kukomboa ulimwengu, majitoleo yenu, sala zenu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nipende kuwaomba wakina mama wote, hebu tuunganike na wakina mama wengine wote duniani katika kutimiza vyema wajibu huo kama wakina mama ambao waliweza kuyaenzi mambo matakatifu katika maandiko matakatifu, kukubali kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Kukubali kuwajibika kama mama. Lea familia yako, wafundishe watoto wako sala, kusali, wamche Mungu. Ongoza familia yako. Kweli kina baba nao pia hawajua vichwa vya familia, lakini familia ambayo mama amelegalega haiwezi kusimama, haiwezi kusimama. Na ndiyo maana jambo la mwisho sasa, uwe na imani. Bila uvumilivu, bila ujasiri, huwezi ukafanikiwa. Mama Mkananayo tuliyemsikia katika maandiko matakatifu alikuwa na uvumilivu, alivumilia, alikuwa na ujasiri. Hata pale alipokutana na vikwazo, mama hakukimbia. Alimng'ang'ania Yesu mpaka dakika ya mwisho. Tunapomkimbilia Yesu Kristo, lazima hilo nalo tulifahamu. Tunapompelekea shida zetu Yesu Kristo Mungu, tusitegemee kwamba atatujibu maombi yetu, sala zetu kama tunavyopenda sisi, kwa muda tunaopenda sisi na kwa namna tunayoitaka sisi. Hata siku moja. Lazima kuwa wavumilivu. Tusali daima, tuombe daima, tumpelekee Mwenyezi Mungu shida zetu. Pamoja na kwamba yeye anafahamu yote ambayo sisi tunataka, lakini bado anataka kuona jitihada binafsi. Anataka kuona ni wapi tunapoweza kukimbia ili yeye sasa kuanzia hapo aongezee. Ndivyo walivyofanya watakatifu wote ambao leo hii tunawaheshimu na kuwaenzi. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu na kumwomba yeye aendelee kutubariki na kutulinda, tuendelee kuimarika katika imani yetu, kumtumainia na tusichoke hata kidogo kumkimbilia. Mungu anawaokoa wale wote wanaojikabidhi mikononi mwake, na Mungu daima anamwimarisha yeyote yule anayemkimbilia na kumwambia unisaidie, unirehemu, e Yesu Kristo mwana wa Daudi. Tumsifu Yesu Kristo.